Naam, karibuni sana ndugu zangu katika mwendelezo wa kupeana elimu, kukumbushana kuhusiana na matatizo mbalimbali ambayo yanatusumbua katika jamii, namna gani tuweze kuyatambua ili iwe rahisi kwetu kuchukua hatua za mapema ili kuweza kuondokana na matatizo hayo. Kwa majina naitwa Dr. Abubakari ambao ni professional doctor ambao natibu hospitali, lakini pia nimebobea kwenye mimea tiba. Naam. Sasa leo nimeona tuzungumzie tatizo ambalo kikweli linawasumbua wanawake wengi. Huu ni ugonjwa ambao unawasumbua wanawake, kina mama, na kwa ni wanawake zaidi. Ni tatizo ambalo linaitwa PID. Tunaposema PID inamaanisha Pelvic Inflammatory Disease. PID yani ni Pelvic Inflammatory Disease. Tunasema tatizo hili kiukweli linawasumbua wanawake wengi, wakina mama wengi, na ndio maana nikaona tuzungumze. Tunapozungumzia PID namaanisha ni maambukizi ya bakteria au pamoja na fungus, yani maambukizi ya vimelea vya magonjwa aina aidha ya bakteria au pamoja na fungus ambayo yanatokea kwenye viungo vya uzazi vya mwanamke. Namaanisha maambukizi haya huwa yanaanzia kwenye sehemu ya nje kabisa ya kiungo cha uzazi cha mwanamke na kupanda kwenye shingo ya kizazi. Pia yanapanda yakitoka kwenye shingo ya kizazi yanakwenda kwenye mji wa mimba, yani kwenye uterus. Lakini pia yanaweza yakafika kwenye mirija ya uzazi, yani kwenye fallopian tubes. Naam, na pia yanaweza yakaenda mpaka kwenye viwanda vya mayai, yani kwenye ovaries. Naam, sasa maambukizi haya ya vimelea vya magonjwa ambayo aidha ni bakteria au fungus ambayo yanatokea kwenye viungo vya uzazi vya mwanamke ndio inaitwa PID. Naam, tunapozungumza viungo vya uzazi vya mwanamke tunamaanisha kiungo cha uzazi chenyewe cha mwanamke kwenda mpaka ndani kwenye shingo ya uzazi, kwenye mji wa mimba, kwenye mirija ambayo inapitisha mayai, yani fallopian tubes, lakini vile vile kwenye viwanda vya mayai, yani kwenye ovaries. Naam. Sasa vimelea hivyo vya magonjwa mtu anaweza akavipata vipi, au sababu ambazo zinachochea kuweza kupata tatizo hili la PID? Naam, tunasema sababu kubwa ni hivyo vimelea vya magonjwa ambayo inaweza ikawa ni fungus au inaweza ikawa bakteria. Naam, sasa au fungus au bakteria wanapitaje? Kuna sababu zipi ambazo zinachochea au fungus au bakteria kuweza kupita kwenye viungo vya uzazi vya mwanamke na kumpelekea kupata tatizo hilo la PID, yani pelvic inflammatory disease? Moja kabisa tunasema mwanamke kama una changamoto za UTI au fungus ambazo zinakusumbua. Mwanamke unapokuwa una tatizo la UTI au fungus, kama hujatibu vizuri ikapona, ikawa inajirudia rudia UTI yako au fungus, ukiwa na kawaida kama hiyo, ukiwa na tatizo kama hilo ambalo linajirudia mara kwa mara, aidha la UTI au fungus, kama halijatibiwa vizuri, kadri linavyokaa kwa muda mrefu, vile vile vimelea vya magonjwa vya fungus au bakteria ambao wamepelekea UTI huwa wanapokaa muda mrefu kwenye njia ya mkojo au kwenye viungo vya uzazi, vina kawaida ya kuendelea kuzaliana na kupanda. Kwa hiyo vitatoka kwenye kiungo cha uzazi au kwenye njia ya mkojo ya mwanamke kwenda kwenye shingo ya uzazi ya mwanamke na kwenda kule juu zaidi kwenye mfuko wa uzazi, yani kwenye uterus, kwenda kwenye mirija ya uzazi, yani fallopian tubes, lakini vile vile mpaka kwenye viwanda vya mayai. Kwa hiyo tunasema sababu ambayo inachochea hivyo vimelea vya magonjwa kuweza kwenda kusababisha tatizo hili la PID ni kwamba aidha ulikuwa na tatizo la UTI au fungus ikawa inajirudia rudia, sasa ikapelekea vile vimelea vya magonjwa vikapanda kwenye shingo ya uzazi kwenda kwenye mfuko wa uzazi, kwenye mirija yaani fallopian tubes na kwenye viwanda vya mayai. Kwa sababu kubwa tunasema ni UTI au fungus ambayo imekaa kwa muda mrefu, hivyo basi hata jina litabadilika sasa. Tutakuja kuona kwenye dalili pale mbele.
Naam, unapokaa na tatizo hilo la UTI au fungus, inapelekea kupata tatizo la PID. Lakini sababu nyingine ambayo inachochea kupata tatizo hili la PID tunasema mwanamke unapokuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Unajua Mungu Bwana jinsi alivyotuumba sisi binadamu, haswa ndugu zetu wanawake, ni kwamba katika mifumo yetu ya mwili huwa kuna walinzi, yani kuna viumbe ambao ni walinzi wanaitwa normal flora. Sasa wale huwa wanapatikana maeneo mbalimbali ya mwili ikiwemo kwenye ngozi, kwenye njia ya haja ndogo, kwenye njia ya uzazi ya mwanamke, kwenye njia ya haja kubwa, kwenye tumbo, mdomoni, masikioni, kote huko wapo. Kazi yao ni kuhakikisha yale mazingira yanakuwa salama. Na sasa mazingira yale yanapokuwa yameharibika au unapomtoa yule normal flora kwenye sehemu yake ambayo anatakiwa kuwepo ukampeleka sehemu nyingine, inakuwa sababu ya kuchochea kupata changamoto ya PID. Kivipi? Kwamba mwanamke huyu katika viungo vyake vya uzazi anapokuwa ana mpenzi wake, wanakuwa wanakutana, wanashiriki lile tendo la ndoa, tunasema zile mbegu za uzazi za mwanaume zinapoingia kwenye kiungo cha uzazi cha mwanamke, basi wale normal flora, wale walinzi wanakuwa wanazizoea zile mbegu za yule mwanaume. Sasa inapokuja mwanaume, akaja mwanaume mwingine naye akaweka mbegu zake za uzazi pale, wale normal flora, wale bakteria au fungus ambao ni walinzi wako pale ambao wanaitwa normal flora, wataanza kuhisi kwamba kuna kitu kigeni kimeingia, kwa sababu zimeingia mbegu zingine tofauti na zile ambazo wamezizoea. Hivyo basi wataanza mashambulizi ya kupambana nazo zile. Hivyo basi ndio unakuta yale mashambulizi ambayo yanaendelea kwenye viungo vya uzazi vya yule mwanamke, ndio sasa anapata, inakuwa sababu ya kupata tatizo lake hili la PID. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa anashiriki aidha ana sex, yani anakuwa anashiriki mapenzi au anafanya tendo la ndoa na mwanamume zaidi ya mmoja, inakuwa sababu ya kupata tatizo hili la PID kama nilivyoeleza. Lakini sababu nyingine ambayo inachochea kupata changamoto ya PID tunasema kama mimba iliharibika au ulitoa mimba. Mwanamke anapokuwa ametoa mimba au mimba ikaharibika, huwa inapelekea yale mazingira ya kwenye viungo vya uzazi yanakuwa kiukweli yanakuwa yanaharibika kwa namna moja ama nyingine. Hivyo basi wale normal flora mazingira yao, wale walinzi ambao nimesema wanaitwa normal flora, mazingira yao yataanza kuharibiwa na wao watajihisi wamevamiwa. Hivyo basi wataanza kupambana, Hivyo basi kadri wanavyoendelea kupambana, wanapelekea uharibifu mkubwa unakuwa unaendelea kwenye yale mazingira ya viungo vya uzazi vya yule mwanamke na kupelekea dalili ambazo nitazitaja hapo mbele, ambayo inakuwa sababu ya kumwingiza mwanamke huyu kupata changamoto ya PID. Kwa hiyo mimba ikiharibika au unapokuwa umetoa mimba mwanamke, inakuweka kwenye hatari ya kuchochea kupata tatizo hilo la PID. Na yani maambukizi ya aidha bakteria au fungus kwenye viungo vya uzazi. Sababu nyingine ambayo inachochea kupata tatizo hili la PID tunasema ni namna gani? Unajua wenzetu wanawake huwa ni wasafi sana, yaani wanawake kiasili huwa ni wasafi sana. Naam. Kwa hiyo kuna wanawake wengine huwa usafi unapitiliza. Naam. Kwa kawaida tunasema Mungu jinsi alivyotuumba kwenye viungo vyetu vya mwili, kuna baadhi ya viungo Mungu amevitengenezea, amevipa uwezo wa kujisafisha vyenyewe kule ndani, wewe unamalizia tu nje. Sasa viungo hivyo unapokuwa umezidisha usafi wake au ukavisafisha ndivyo sivyo, unapelekea matatizo mbalimbali ya kiafya. Sasa viungo hivyo ambavyo Mungu amevipa uwezo vya kujisafisha vyenyewe ni jicho, ndugu yangu. Kuna jicho, kuna sikio, lakini pia kiungo cha uzazi cha mwanamke. Hivyo viungo Mungu amevipa uwezo Vinaweza kujisafisha vyenyewe ndani, wewe unamalizia nje. Na mfano mzuri, jicho. Asubuhi tunapokuwa tumeamka kunakuwa na matongotongo yale yanatoka, yale mabaki. Au kwenye sikio kuna wakati unaweza ukaingiza hivi ukakuta unatoa uchafu. Umetokea wapi? Au yale matongotongo au ule uchafu ambao unatoka asubuhi ambao tunasafisha tukinawa, unajiuliza ule huo unatoka wapi au nani ameutoa? Ni kwa sababu Mungu ameweka uwezo ndani ya jicho au ndani ya sikio. Kuna michakato ambayo huwa inafanyika ya kuweza kutoa ule uchafu, kukurahisishia wewe kuweza kumalizia tu kutoa hivi. Na ndio maana hata kwenye masikio mtu anapokuwa anasafisha, unapoingiza maji huko ndani, sikio lazima litaziba. Mwisho wa siku litaanza kuuma, litatoa na uchafu. Lakini vile vile ndugu yangu, unapokuwa uko katika tunasema unapokuwa unaingiza sabuni kwenye masikio au kwenye macho, inakuwa sababu ya kuchochea pia matatizo yako hayo. Kwa hiyo tunasema viungo kama hivyo unatakiwa usiingize sabuni ndani wala usiingize usivichokoe chokoe ndani, kwa sababu Mungu amevipa uwezo wa kujisafisha vyenyewe. Na lakini vile vile kiungo cha uzazi cha mwanamke pia kina uwezo wa kujisafisha chenyewe. Kwa hiyo ndani mwanamke anapokuwa anatumia sabuni au kemikali zile ambazo zinakuwa ni kali kusafishia ndani kiungo chake cha uzazi, inakuwa sababu ya kuharibu wale walinzi, yani kina normal flora. Hivyo basi mazingira yataharibika na wale normal flora wataendelea kushambulia yale mazingira. Kwa hiyo tunasema mwanamke mtu anatakiwa ajisafishe kwa maji safi tu kule ndani, huku nje ndio unaweza ukamalizia na sabuni, kwa sababu unapoingiza sabuni kule ndani, au wengine unakuta wanaingiza tunasema wanaweka malimao kule na nini, wale wengine wanaweka vile vinaitwa vipipi. Kuna vitu vinaitwa vipipi kwa ajili ya kwenda kufanya yale mazingira ya kiungo cha uzazi tunasema yaweze kuwa yanavutia yule mpenzi wake anapokuwa anashiriki lile tendo la ndoa. Kwa hiyo unapokuwa unaingiza vitu kule ndani inakuwa sababu ya kuweza tunasema unawasumbua vile viumbe ambavyo ni normal flora unavisumbua. Hivyo basi mazingira yataharibika, yatashambuliwa, wale wale normal flora walinzi watageuka, watakuwa maadui na kuanza kushambulia. Kwa hiyo usafi unavyopitiliza kule ndani ukaingiza sabuni au kemikali inakuwa sababu ya kuchochea kupata tatizo hili. Lakini pia wenzetu wanapokuwa wanaingia kwenye hada zao za kila mwezi, wanapoingia kwenye hedhi, zile tunasema yale mataulo ya kike, zile pads zile, unapokuwa unazitumia, pendelea zaidi zile ambazo zina kiwango kingi cha pamba, kwa sababu unapotumia zile ambazo ina kiwango kingi cha plastiki alafu ukakaa nayo kwa muda mrefu, unakuta mtu siku nzima anakaa nayo ile moja siku nzima bila kubadilisha, unakuta ule ujoto ujoto unaongezeka. Hivyo basi inakuwa sababu ya kuchochea vile vimelea vya magonjwa kuanza kuzaliana na kuweza kushambulia. Kwa hizo zote ni sababu ambazo zinachochea kupata changamoto hiyo ya PID. Lakini wengine wanapata tatizo hili la PID wanapokuwa mfumo wao wa kinga mwili inapokuwa imeshuka. Aidha mtu ana ugonjwa ambao ukaenda kushusha kinga mwili, aidha ana matatizo ya kansa au ana matatizo ya kisukari ya muda mrefu, lakini vile vile huyu ndugu yangu aidha ana matatizo ya HIV, yani almaarufu tunasema ukimwi. Hayo matatizo au ugonjwa wote wa muda mrefu ambao umepelekea kinga mwili yake kushuka, inaenda kufanya hata wale normal flora ambao wanakuwa kwenye mazingira ya viungo vya uzazi pia kuweza yale mazingira, ule ulinzi wake kuweza kupungua na kumpelekea kuingia kwenye tatizo hili. Na huyo kinga mwili inaposhuka. Lakini pia mwanamke anapokuwa aidha amejifungua kwa njia ya upasuaji, yani amefanyiwa operation, unapofanya upasuaji au kipindi cha kujifungua, kama mwanamke amechanika msamba, ule msamba unapokuwa unachanika, yani hii sehemu kati ya sehemu ya haja kubwa na sehemu ya kiungo cha uzazi cha mwanamke, pale huwa kuna namna inachanika kwa kiasi. Sasa vile vimelea vya magonjwa inakuwa rahisi kupita kwenye lile jeraha na kwenda kuingia mpaka kwenye viungo vya uzazi na kupelekea tatizo hilo. Kwa zote hizo ni sababu ambazo zinachochea kupata tatizo hili la PID. Na sasa dalili ni zipi? Ndio unakuta sasa mwanamama huyu anaanza kupata maumivu anapokuwa anatoa haja ndogo, maumivu yanakuwa makali, lakini wengine wanapata na miwasho kwenye viungo vya uzazi haswa wanapokuwa wanaambatana na zile fungus, ndio unakuta mtu anapata na miwasho kwenye viungo vya uzazi. Lakini mwingine unakuta tunasema yanaanza kutoka yale majimaji mazito, yanakuwa kama maziwa mgando, yanaweza yakawa meupe au ya njano. Hizo zote ni katika dalili ambazo zinaashiria una changamoto ya PID. Lakini wengine wanapata maumivu ya tumbo, haswa tumbo chini ya kitovu. Maumivu yanakuwa makali ya tumbo chini ya kitovu. Wengine huwa wanapata na homa kabisa, mwili unakuwa unachemka. Lakini wengine kadri muda unavyokwenda tatizo linakomaa, unakuta anapokutana na mwenzake kwenye tendo la ndoa anaanza kuhisi maumivu kwenye kiungo chake cha uzazi. Kwa wengine unakuta wakimaliza lile tendo la ndoa anahisi maumivu kama ya kuwaka moto kwenye kiungo chake cha uzazi, au mwingine anapokuwa anakutana na mwenzake kipindi kile kile anapata maumivu. Lakini tatizo likikomaa zaidi, unakuta mwingine wanapokuwa anakutana kwenye tendo la ndoa na mwenzake, wanapomaliza pale damu zinakuwa zinatoka kwenye kiungo cha uzazi cha yule mwanamke. Lakini wengine inawapelekea ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa inakuwa inapungua. Kwa hizo zote ni katika dalili za kwamba mwanamke una changamoto ya tatizo hili la PID. Sasa madhara ni yapi ambayo unaweza ukapata kama umekaa na tatizo hili kwa muda mrefu? Unapokaa na tatizo hili kwa muda mrefu, ndugu yangu, bila kutibiwa, katika madhara ambayo unapata ndio unakuta wengine ujauzito, yani mimba inakuwa inatunga nje ya nini, ya mfuko wa uzazi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ile mirija ya uzazi itaziba. Yale majimaji mazito ambayo yanatoka kama maziwa mgando pia huwa yanaziba mpaka kwenye ile mirija ya uzazi. Hivyo basi inapelekea mimba inashindwa kutunga vizuri, inatunga aidha mimba inatunga kwenye mrija au yani inatunga nje ya mfuko wa uzazi, ndio unakuta mtu anapata katika madhara kama hayo kama hajatibiwa tatizo lake hili kwa muda mrefu. Madhara mengine ambayo unaweza ukapata ukikaa na tatizo hili kwa muda mrefu ni kwamba ile hamu na hisia za kushiriki lile tendo inapotea kwa kiasi kikubwa, mpaka inawapelekea wengi wao mahusiano yao yanakuwa hatarini, kwa sababu wataanza kugombana na mwenzake, atahisi kwamba anachepuka nje, kwamba anamaliza haja zake huko, akija huku zile hisia zinakuwa zimepungua, kumbe mwenzake ana tatizo la PID, kwa sababu inapunguza ile hamu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo wengi wao unakuta mahusiano yanakuwa yanavurugika. Lakini wengine unakuta wanapata changamoto sasa, tunasema hata ule mzunguko wake wa hedhi utaanza kubadilika. Sasa mwanamke anapokaa na changamoto ya PID kwa muda mrefu, sasa vile vimelea vya magonjwa vitashambulia, vitakwenda mpaka kwenye mirija ya uzazi au kwenye viwanda vya mayai, hivyo inapelekea hata ule mzunguko wake wa kila mwezi wa hedhi unaanza kuvurugika. Kwa hiyo ndugu yangu, kama ni wewe mwenyewe mwanamke una changamoto hiyo na umetumia dawa nyingi bila mafanikio, au wewe ni mwanaume una mpenzi wako ana tatizo kama hilo, tunasema ndugu yangu, tutawasiliana kwa namba ambazo nitazitaja hapo. Kama utakuwa una swali au unataka ushauri zaidi au matibabu ya tatizo hili au na matatizo mengine, basi tuwasiliane. Namba zangu ni 0629 61 46 13, yani 0629 61 46 13 au 07 666 98 99 5.